Mpenzi watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Tuendelee kukusisitiza kwamba unamnunulia lini nguo za sikukuu bebi wako au tukuache. E bana, kwenye moja na mbili naungana na mratibu ama unaweza ukamwita mwenyekiti wa kamati nzima ya show nzima ya usiku wa msanii 2021 Shinyanga. Amsha Popo ndo kauli mbiu. E bana bro, jitambulishe kwa majina alafu tunaendelea hapa.
E bana, kwa majina yangu naitwa Daniel Samalula alimaarufu kama Amazing Gospel Shinyanga. Mimi bwana ni mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga kwa upande wa sanaa zote za mkoa wa Shinyanga, na wadau wetu wa mkoa wetu wa Shinyanga tumewaandalia zawadi nono, bonge la surprise ambalo litafanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 25. Hii ni vibe la Amsha Popo. Mimi niseme tu hii kitu inakusanya wasanii wote na ni bonge la vibe kwa sababu hii sio siku ya kukosa, kwa sababu hii issue imebeba Bongo Flava, imebeba madansa, imebeba comedian, imebeba waigizaji, imebeba gospel, imebeba takataka zote. Mimi niwaambie tusitoke hapa tulipo, tukutane NSSF ya zamani.
E bana, kwa haraka haraka maandalizi yamefikia kwa kiwango kipi? Asilimia ngapi?
Maandalizi yako asilimia 98, kwa sababu kama unavyoona leo tuko Risasi na show ni kubwa, watu wamejitokeza kwa wingi, lakini bado PA inaendelea, ukumbi umesha watu mpaka sasa hivi ukumbi tumeshaweka booking na tumeshalipa. Kwa mambo ni mazuri kabisa na watu wanaendelea kufanya nini? Kusupport. Mimi nisema watu wanaendelea na mazoezi kwa ukubwa sana.
Wakati unafikiria namna ya kuanzisha kitu kama hicho cha usiku wa msanii Shinyanga 2021, yani nini ilikujia kichwani mpaka ukaona kwamba kuna umuhimu wa kuwaunganisha wasanii wa kada zote waje wafanye kitu kimoja?
Okay, jambo kubwa ambalo nililiona kwanza, lilitokea changamoto fulani za tuzo zikataka kututofautisha kati ya watu na watu, ndugu na ndugu. Mimi nikasema kwa nini tusikae pamoja? Kwa nini tusikae? Sisi ni ndugu, na nikaona wazo kubwa kuliko mawazo yote ni kutufanya sisi kuwa ndugu, na jambo ambalo nililifanya likafanikiwa kwa ukubwa, watu wakajitokeza na watu wakania mamoja na wakakubaliana tufanye kitu cha pamoja. Ilikuwa sio kitu rahisi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu watu wa mkoa wa Shinyanga wanaipenda sanaa kama unavyojua. Umeona watu wamejitokeza kwa wingi kwa sababu tunaipenda sanaa, na watu nilivyowapelekea wazo hili na wamejitokeza kwa wingi, na issue hii imekuwa kubwa na watu wameipokea kwa vibe, bonge la vibe. Ya.
Yule ambaye yuko nyumbani anataka kujua tiketi zimeshaanza kuuzwa na zinapatikana wapi?
Okay, tiketi zimeanza kuuzwa lakini bado hatujatangaza vituo maalum
Kwa nini tunachelewa? Siku zimebaki mbili tu.
kwa sababu siku hiyo mlangoni pia kutakuwa na tiketi, lakini pia kesho gari la matangazo litakuwa linasema tiketi zinapatikana wapi, lakini sio kesi kwa sababu double ni shilingi 5,000, single ni shilingi 3,000 na watoto ni shilingi 2,000, na watoto wanaanza saa 8 mpaka saa 12 na wakubwa ni kuanzia saa 12 mpaka majogoo, yani ni amsha popo, yani amsha popo kabisa.
E bana, shukrani kwa time yako.
Asante sana.
Ongea na wale washikaji pale, waambie waje.
E bana, mimi nawaambia watu wote msikose, Shinyanga imewaka. Shinyanga imewaka. Mimi ndo Daniel Samalula Amazing Gospel, mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga. Karibuni sana usiku wa Amsha Popo. Ni siku ya kuamsha amsha, kuonyesha sanaa zetu mkoa wa Shinyanga. Saluti kwa pamoja sana.
E bana, shukrani sana. Shukrani sana. E bana, huyu alikuwa ni mwenyekiti wa wasanii wote mkoa wa Shinyanga. Ni tarehe 24 na tarehe 25, usisahau ticket available. Zote zinauzwa, zinapatikana Shinyanga, na pia naambiwa kesho gari la matangazo litatembea na tiketi. Ni usiku wa msanii 2021 Shinyanga, Amsha Popo. Ai.
Mpenzi watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.